Mgeni wetu wa heshima, maonyesho haya kwa mara ya kwanza yaliweza kuonyeshwa mbele ya malkia wa kwanza katika ulimwengu huu, katika lile taifa la Uingereza, ndiposa nasi tukaweza kulidaka na kuweza kulipanga hadi likapangika kwa minajili ya kuweza kukutumbuiza katika sherehe hii, harusi yetu ya kipekee ya 58 katika kikosi chetu cha polisi tawala. Tafadhali, kwa ruhusa yako mgeni wetu wa heshima, ningeomba uweze kupokea saluti hiyo ya kwanza ili kuwapa nafasi waweze kuanzisha onyesho hili rasmi. Ni chini ya uongozi wake Inspector Godfrey Odinga. Asante sana mgeni wetu kwa kuwakubalia waweze kuanzisha rasmi onyesho hili la kwata la kunyamaa, kwata ambalo kila afisa hapewi amri yeyote, ila tu wamezidaka zote vichwani mwao tayari kupeana kitendo namna kinafaa. Kwa sasa wameweza kututengenezea duara ambayo inaashiria namna maafisa wa kitengo cha polisi tawala, tawi la polisi tawala chini ya huduma ya polisi nchini wamekita mashinani katika pembe zote kuhakikisha usalama masaa 24. Maafisa hawa, mgeni wetu wa heshima, wako kati ya miaka 19 na miaka 23, tayari wakiwa na damu changa, vile vile wakiwa na akili ambazo zinaweza kudaka amri zote na kuweza kupeana huduma bila usimamizi wowote, yani kwa lugha ya Kimombo under minimal supervision. Wanapojumuika katika makundi mbalimbali inaashiria namna different formations in our administration police service huwa zinaundwa kwa minajili ya kupokeza huduma tofauti tofauti, kama vile formation ya RDU ambayo hupokeza huduma za haraka upesi wakati wa ghasia. Vile vile kitengo cha BPU ambacho kinashughulika na kupokeza huduma za kuhakikisha mipaka yote iko salama miongoni mwa vitengo vingine. Kumbuka mgeni wetu wa heshima, kila hatua katika vitendo hivi vya maafisa hawa kina maana yake. Wanapotembea katika mwendo wa polepole inaashiria jinsi wakati tukio lolote hutokea, maafisa huchukua muda wao polepole tu kuchukua utafiti unaofaa polepole ili kuwafikia jawabu linalostahili kabla ya kuchukua hatua ya haraka ili kusaidia mali na maisha wakati unaofaa. Kuna zaidi ya hatua 9999, mgeni wetu wa heshima. Kwa saizi tunatembelea karibu hatua 3000 hivi. Ukitembea na mimi tutafika tamati ya alama hiyo ya 9999.
Ni mchanganyiko wa maafisa wa kiume na wale kina dada. Shughuli ambayo inatupelekea kushukuru sana serikali yako Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kumpa hata mtoto wa kike nafasi ya kuweza kufanya masomo haya pamoja na wenzetu wa kiume kwa kadri inavyohitajika na katika kiwango ambacho ni sawa. Asante tena sana. Maonyesho haya yanahitaji afisa ale vizuri, alale mapema na vile vile afanye zoezi, ndiposa aweze kukumbuka yale yote ambayo yanahitajika wakati unaofaa na kutenda linalofaa mahali panafaa. Mengine tunayoyaona hapa jameni, tusije tukayajaribu nyumbani, kwani ni vyema kutahadhari kabla ya hatari, kwa sababu yote ambayo maafisa hawa wanayaonyesha ni baada ya kufanya mazoezi tosha na kutokana na usimamizi ambao ni bora. Ni kwata la kunyamaa wakitupatia ama kutupakulia aina mbalimbali za foot drill na arms drill, miongoni mwao zikiwa slow time, quick time, marking time, bila kusahau arms drill kama vile slope arms, secure arm, high pot arm, recover arm, pot arms, miongoni mwa zinginezo. Ni vijana ambao wamenyambulika kwa kiwango kinachofaa kutokana na mazoezi mazuri wamekuwa wakifanya humu chuoni, vile vile na kudaka vizuri masomo kwa njia inayofaa. Ni kwata la kunyamaa ama ukipenda silent drill, kwata lisilo na amri yeyote. Ukitizama walimu wao wako kando kabisa, wanatazama tu. Yaani ni shughuli ambayo inaonyesha kuwa maafisa hawa wamefika kiwango fike tayari kupeana huduma, hata kama hawatakuwa chini ya usimamizi wowote, ama ukipenda watakuwa chini ya usimamizi kidogo, yani katika kiwango kidogo mno, kwa lugha ya Kimombo under minimal supervision. Tuwape makofi jameni, wanapoelekea sasa upande wa nyuma kuwachukua wakufunzi wao kwa minajili ya kuuaga uga, lakini wataendelea bado kutuonyesha namna ambavyo wameweza kupokezwa masomo haya na wakaweza kuyadaka kwa njia inayofaa. Kwa mara nyingine, mgeni wetu wa heshima, nitaomba kwa heshima na taadhima kuu, tafadhali uweze kupokea saluti hiyo ya mwisho ili waweze kuaga uga huu, tukiwaambia heko na pongezi popote mtakapoenda. Jameni, muweze kuendelea kuhudumu hata kama ni under minimal supervision. Fanya lifaalo wakati ufaao bila kupoteza hatua ifaavyo. Shukran za dhati mgeni wetu wa heshima.